Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV. Karibu.
Okay. Mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa Fabidigo TV, karibuni sana katika hatua hii nyingine ambayo tumepata habari ambayo inatakiwa tuilete kwa muda huu muweze kuipata kuhusiana na dunia inavyoenda kwa sasa hivi. Asante sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika YouTube channel zetu hapo chini kwenye hiyo alama ya nyekundu, yani batani nyekundu chini ya kideo chako, bonyeza hiyo subscribe, afu vile vile ubonyeze hiyo kengele, uweke all, uweke all. Ukishaweka tayari, basi like kideo chetu wenzeni tena ufanye kushare. Ukisha share, endelea kusikiliza habari hizi ili uweze kupata yale yanayoendelea duniani, maana usipopenda kusikiliza habari utajikuta unapigwa risasi upo nyumbani, maana dunia inaenda vibaya zaidi sasa hivi. Asante sana, asante sana, asante sana. Okay, leo tumeleta habari katika dunia hii, mambo yanayoendelea ni mabaya, si hatuwezi kusema ni mazuri. Baada ya vita vya Irani na Israel na Marekani, inaonekana kwamba Irani amefanya mazuri sana na kuwakimbiza wale pale ambao wanaitwa ni maadui katika nchi zile ambazo ni jirani kwa Irani. Lakini sasa hivi Irani inaonekana kwamba ina unafuu baada ya kumchagua kiongozi wao mpya ambaye alikuwa ni mtoto wa yule marehemu, yani kiongozi wao aliyefariki. Sasa hivi amechaguliwa huyo, maana Irani hawapigi kura, wanachagua tu viongozi kwa kurisishana. Okay, habari zimekuwa ni nyingi sana kwamba wengine wanasema Marekani imeshindwa, wengine wanasema Marekani imekimbia, wengine wanasema Israeli wamepoa. Sasa habari tuliowaletea sasa hivi ni kuhusiana na nchi hizo tatu, baada ya kuonekana kwamba wanarushiana mabomu, kumbe mkongwe China au wazee wa Jet Li akina Donnie Yen, rais wao amesema alikuwa anausoma mchezo tu. Huyo unawajua kina Jet Li, kina Bruce Lee, kina Donnie Yen. Nacheka hadi nafurahi. Kwa rais wa China amekuja na kauli nzuri, amesema kwamba alikuwa anausoma mchezo, alikuwa anaisoma hiyo game kwamba linaendaje. Okay. Hivi karibuni tumepata habari nzuri kuhusiana na rais wa China kwamba yeye alikuwa anausoma mchezo unaelekea wapi. Nikitaka kunukuu maneno ambayo yameandikwa kwenye hii habari tuliyotumiwa kutoka China, akiwa anahojiwa rais wa China, rais wa China akihojiwa akisema yeye alikuwa anausoma mchezo kwamba jinsi gani dunia inavyoenda, akiona Marekani anapambana na kanchi kadogo ka Irani, kwa yeye anacheka tu, anatabasamu kama unavyojua hao watu ambao wacheza kung fu. Okay, na nukuu anasema hivi majuzi rais wa China anaitwa Jinping alitoa mstari wa kuvutia ambao tayari unazua mjadala kote ulimwenguni. Anasema hatutafuti kudhibiti dunia bali kuikomboa kutoka kwa wale wanaoamini wanamiliki. Yaani rais wa China anasema hawatafuti kuikomboa dunia ila bali wanatafuta kuikomboa dunia katika wale wanaosema wanaimiliki dunia. Manake kama umesoma huo mstari, yani mistari aliyotoa rais wa China. Ngoja niendelee kuwapa habari, kuwasomea, afu baadaye tunachambua mwishoni. Amesema ni aina ya kauli iliyovutia umakini mara moja kulingana na jinsi unavyo tafsiri. Inaweza kuonekana kama changamoto kwa mataifa yenye nguvu duniani yaliyopo. Anasema onyo kuhusu mabadiliko na mabadiliko ya ushawishi au kauli kali ya kisiasa inayolenga kuelezea nafasi ya China katika jukwaa la dunia. Naendelea kusoma. Anasema nyakati kama hizi huwa zinaibua maswali makubwa Kuhusu siasa za kijiografia na uongozi. Je, ni maono halisi ya utaratibu tofauti wa kimataifa? Ujumbe uliundwa kwa uangalifu unaolenga hadhira ya kimataifa au jambo la kina zaidi kuhusu jinsi nguvu inavyobadilika katika ulimwengu wa leo. Hata useme vipi ni mojawapo ya kauli zinazowafanya watu wasimame na kufikiria kuhusu ni nani anayeunda ushawishi wa kimataifa na jinsi usawa huo unavyoweza kubadilika. Ya, nimesoma kama ilivyoandikwa, nami naitwa Fabidigo. Kwa mara nyingine tena naweza kusema hayo ni maneno yanayoendelea kurushiana vijembe kati ya mataifa makubwa hapa duniani. Ukisikia taifa kubwa hapa duniani ni mataifa mengi sana, ikiwemo taifa la China, nayo ni taifa kubwa sababu ndio inaongoza kuwa na watu wengi duniani, pia inaongoza kuwa ina teknolojia sana sasa hivi baada ya China kufanya mapinduzi ya viwanda pamoja na mapinduzi ya vitu vingine kama vile teknolojia kama hiyo ya kijeshi. China, rais wa China anakuja kuongea yaliyo makubwa kwamba anaweza kuifanya dunia ikawa vizuri sana. Ikawa vizuri sana kwa sababu ikawa dunia nzuri sana, kwa sababu matukio haya yanayoendelea kwenye hii dunia inakuwa sio nzuri, kwa sababu marais wakubwa wa dunia hii inakuwa sio nzuri sana, kwa sababu rais wa China ameonyesha ubabe kwamba anataka kuikomboa dunia kwenye habari ya kutawaliwa na hiyo nchi ambayo inajiita imetawala dunia. Rais wa China amekuja akijiamini zaidi baada ya kuwa kimya kidogo, kumbe alikuwa anasoma mabomu yanayotumika Marekani, Irani na Israel. Baadaye wakajikuta wao wanajikuta ni watu ambao wako vizuri, ambao ni watu vizuri na kuongea hicho. Kilichokuja ni kwamba nchi ya Marekani inajiita ni nchi ambayo imeitawala hii dunia, lakini nchi zingine kama Russia, nchi kama Russia, kama Korea Kaskazini, kama Israeli, nchi kama Kanada, nchi kama Ufaransa, Ujerumani, Uingereza, hizo ni nchi ambazo zipo kimya, maana mambo yao walifanya kipindi kile ambacho kilikuwa ni kipindi cha ukoloni, kipindi kile cha ukoloni. Sasa hivi wenyewe wanaishi maisha yao kwa kutumia akili, pesa zinaenda, wanatumia pesa, maisha yanaendelea. Sasa habari iliyopo ni kwamba rais wa China amekuja na kuongea huo mstari wa kusema hivi, amesema hivi kwamba hahitaji kuikomboa dunia, lakini anahitaji kuwasambaratisha watu ambao wapo vizuri katika maisha, kuwasambaratisha watu ambao wako vizuri katika nchi hii ya Marekani, ambayo nchi ya Marekani inaonekana kama imeitawala dunia katika nchi hii. Okay. Kama tulivyosema kwamba nchi ya Marekani inaonekana kwamba ndio nchi ambayo inaitawala dunia, lakini katika kuitawala dunia huko China amesema anataka kuwasambaratisha, maana wanaonekana wao wanajisema sema sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba wao wanaitawala dunia. China imeongea hivyo, rais wao ameongea hivyo baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu. Rais alikuwa anawasoma Marekani kwamba wanafanya nini. Habari hizo tunazo sasa. Kama hivyo, kuna Rais Putin wa Russia anaonekana kwamba anajiamini sana na historia yake inaonekana ni rais ambaye ameishi miaka mingi sana katika nchi ya Russia, akiwa ameishi miaka 26 akiwa anaitawala Russia. Sasa Rais Putin ameonekana kwamba bado anakubalika na wananchi wa Urusi kwamba yeye ni rais mzuri. Sasa hivi karibuni Rais Putin naye ameonekana kwamba yupo karibu sana na Irani, akiwa anaisaidia nchi ya Irani kwa kuambia kwamba wanajeshi wake wa Marekani wako sehemu gani. Rais Putin ameonekana kwamba amewasaidia sana wa Irani mpaka wa Irani wamekuwa wametulia kwa njia zao zote, wamekuwa wamekimbia Marekani.
Kuja nchini kwao, na inaonekana kwamba wanajeshi wa Marekani wengi sana wamefariki, na tunaona jinsi gani wanapokelewa Marekani na kuweza kufariki ili na wanajeshi wa Marekani wakiwa wanarudishwa nchini kwao kwa ajili ya kuzikwa. Asante sana kwa sababu maisha yanaendelea. Tunaweza kusema rais wa China amekuja kasi kujidai na kujiona kama yeye ni mwamba na anajiona mwamba kweli lakini hao wa China wanaonekana ni wengi, lakini kumbe alikuwa na usoma mchezo. Mimi kama mimi Fabidigo nikijua China ni nchi moja ambayo ni nchi ambayo ina teknolojia ya kisasa ambayo inakuja kasi, kwa sababu China mwaka 1961 ilikuwa na uchumi kama wa nchi zetu za Kiafrika. Pale tulipokuwa tunapata uhuru sisi na China walikuwa ni watu maskini sana, lakini wa China sasa hivi tunavyoongea ni nchi ambayo inapambana uchumi na Marekani, kiasi kwamba Marekani wanaogopa jinsi gani wataangushwa kwenye ule ukubwa wao wanaojifanya ni wakubwa. Sasa China leo wanakuja kwamba tunakuja kasi zaidi ya nini, wanajifanya wao ni wanaitawala dunia, lakini wao wanakuja kusambaratisha hiyo nchi. Ni Wachina wanaokuja hao na wanaongea vizuri sana. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Nami ndo Fabidigo. Asante sana.
Fabidigo TV, usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV. Karibu.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.